Naitwa Minael Mndeme, ni mwalimu wa shule ya sekondari Itumbili, na leo tulikuwa na zoezi la uzinduzi wa klabu yetu ya Tuko Sawa Society ambayo ni jumuiya inayohamasisha masuala ya utunzaji wa mazingira pamoja na ustawi wa jamii. Na leo tumefanya tukio pia la kuaga wana Tuko Sawa au tunaita wana Harmony au mabalozi wa Tuko Sawa ambao tulikuwa nao toka 2021 mpaka leo 2024 wanaoenda kuhitimu kidato cha nne. Tukio hili ambalo tumeliandaa kulingana na klabu yetu inavyotuelekeza katika malengo ni kurudisha ule utamaduni wa Kiafrika na uasili wetu. Na katika kuandaa tukio hili tumeandaa vyakula lakini na nasaha mbalimbali ambazo zimelenga katika makabila ambayo yako kanda ya Ziwa katika kusaidia wanafunzi wetu ambao sisi tunawalea waweze kuelewa ni nini hasa tamaduni walizokuwa nazo katika jamii wanatakiwa wazikumbuke na kuzienzi. Lakini vile vile katika tukio hili tumeambatanisha na upandaji wa miti ya matunda. Shuleni kwetu sisi tuna miti ya ivuli, lakini katika klabu yetu tumeona tupande miti ya matunda katika kutunza afya za wanafunzi pamoja na walimu ambao watakuwepo hapa na jamii kwa ujumla. Tunaiasa jamii kukumbuka kwamba japo kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini usisahau kuna ule Uafrika. Tuna tamaduni zetu za Kiafrika, ni lazima tuzienzi kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu.
Nashukuru sana kwa kualikwa hapa kuja kwenye shule hii. Mimi huwa ni msafiri wa mara kwa mara kupita hapa Magu kwenda Mwanza. Kwa hiyo nimefurahi kwamba sasa ninapopita hapa kumbe nitakuwa nakumbuka kwamba kuna watu hapa wenzangu, na nitakuwa naona nina wajibu wa kupita mara moja moja kuja kuwasalimia. Mwanzo nilikuwa hatufahamiani, sasa hivi tunafahamiana, kwa hiyo sina kisingizio. Kazi yangu ambayo nimepewa hivi karibuni sasa ni mlezi wa Tuko Sawa kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo nilivyoombwa kuwa mlezi wa Tuko Sawa nilikubali mara moja kwa sababu moja kubwa au kwa sababu mbili. Kwa sababu shughuli ambazo mimi nazifanya zinafanana na shughuli hizo ambazo Tuko Sawa inajaribu kuziendeleza. Asilia, usawa kwa wote. Na usawa kwa wote mnajua, ambao mmewahi kumsoma Mwalimu Nyerere, alikuwa ni mtu ambaye katika uongozi wake alikuwa anasisitiza umuhimu wa kila binadamu kuwa sawa na binadamu mwingine. Hayo ndio ilikuwa mazungumzo yake. Ilikuwa sio hiyo, sio hayo tu, lakini ndio mambo ya msingi ambayo alikuwa anayaongoza kwamba kila binadamu ni ndugu yangu, na alikuwa anasema naongeza nini? Afrika ni moja. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Kwa hiyo mimi niliposikia haya mazungumzo ya usawa ndani ya Tuko Sawa yalinigusa na niliona ni mambo ambayo ninayaamini. Sio kama nimeingia tu kwa kutafuta nafasi ya kuja kuongea na nyie. Ni masuala ambayo nayaamini na masuala ambayo niko tayari kuyaunga mkono na kuiendeleza. Tuko sawa? Sawa. Lakini narudia tena kuwaalika kuja kututembelea Butiama ili muendelee sasa kufahamu pia, sio yale ya siku hizi tu yanayozungumzwa siku hizi, lakini historia yetu ilianzia wapi na kulikuwa kuna siasa za namna gani, na mmoja wa viongozi wetu alikuwa Mwalimu Nyerere na alikuwa anazungumza nini hasa katika uongozi wake, kwa sababu naamini mambo mengi ambayo alikuwa anayazungumza wakati huo bado yanatufaa katika kuishi sasa hivi, na hata nyinyi ambao baadaye mnaweza mkawa viongozi yanaweza yakawafaa katika jitihada zenu za kuongoza wenzenu.
Kabisa nimepata mambo mengi hapa shuleni. Nimejifunza mambo mengi ya kimaisha, ikiwa nitakuwa balozi mwema nikiwa mtaani. Napenda sana shughuli tulizokuwa tukifanya hapa kama shughuli za upandaji mboga mboga. Nimepata elimu kidogo ambayo nitaenda kuwafundisha hata raia wengine huko katika jamii, kwani kuna watu wanaishi tu hawaelewi la kufanya, yani wakitegemea ajira za serikali, kitu ambacho sio kweli. Kila mtu ana kipaji.
Unaweza ukafanya shughuli mbalimbali ukiachana na kuajiriwa serikalini. Mambo ni mengi ya kufanya. Kwa mfano, tukijishughulisha na kilimo cha bustani kinalipa, mtu unajiajiri mwenyewe, sio lazima uajiriwe.
Umoja wetu ni msingi, ewe dada, tuko sawa, tuko sawa kweli. Ewe.